J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ambokile, shida kocha au wachezaji kama ulivyosema tayari, yani hawana nani ile morali.
Nimemwangalia kocha wa Young Africans, si kimbinu, si kiufundi, timu yake haionyeshi chochote. Bado Young Africans inaonekana ni ile ile, ni panga bwe la mapokezi, iko taratibu vile vile, haieleweki. Tazama hata kwenye substitution zake, tazama hata kwenye game reading yake, unaona kabisa kocha ana changamoto ya kusoma mchezo, kwa sababu kuna game unaona kabisa hii game inamhitaji Jonas Gerard Mkude. Kwa nini Duke Abuya anabaki ndani? Kuna wakati unasema hapana, hii game ilibidi aanze Chama. Kwa nini anakwenda kuanza Stephane Aziz Ki? Maana yake hapo kuna shida. Sasa kama Yanga siku za mbeleni, sitegemei kuona gari au kocha itawaka zaidi ya kuzima zaidi. Watakapopata kocha mwingine misiri ya kocha Nasri Nabi ambaye alikuwa na ubora wa kuandaa kikosi ambacho ni kipana na bora zaidi, ni aheri wajaribu kuwa na makubaliano au mkataba wa muda mrefu kwa maslahi ya timu kuliko ni haya ambayo tumeyaona. Sawa. Huruka zao za kutokaa na kocha kwa muda mrefu. Kweli kwa Gamondi amefanya kitu, lakini Gamondi alikuta timu ambayo iko kwenye piki na ina wachezaji wenye klasi ya juu. Hao wachezaji wenye klasi ya juu mwisho wa siku kuwatumia kama kauka ni kuvae, performance ya timu imepotea mpaka dakika hii fomu Yanga kuipata inakuwa ni shida. Kwa lazima wajifunze kulingana na makosa. Kwa hiki ninachokiona, hii Yanga naona kama pengine labda itashinda mechi moja labda.
Kulaumiwa ni nani? Kocha, viongozi?
Ni management yote kwa ujumla. Hapa siwezi kumlaumu kocha Ramovic kwa maana kwamba timu si kimekwenda kimerudi, ila cha kumlaumu mimi kwangu Ramovic anashindwa kunithibitishia ni kocha ambaye amechukua timu wakati wa mapambano. Yaani uweze ukasema leo tumevamiwa, eti wanajeshi wote wakamwambia bwana silaha bwana hatujui silaha ziliko. Hawadeserve kuwa wanajeshi. Yaani hawadeserve. Wewe umechukua timu wakati wa mapambano. Unapoanza kuleta visingizio maana yake umefeli vita, si ndio? Ndio maana nakwambiaje, kwa hii style ninayoiona, hii Yanga itafungwa sana ligi ya mabingwa. Hii Yanga kwa sababu jaribu kuangalia inaifunga timu gani saizi kwa fomu yao aliyokuwa nayo. Inaifunga timu gani?
Wanasubiria michezo ya nyumbani.
Hakuna mchezo nyumbani umefungwa. Na niliwaambia mapema, nikasema watu wanasema Yanga hii kuanza kwake vibaya, si ndio? Hata msimu uliopita ilifanya hivyo. Mimi nikaa na hoja yangu moja tu. Kama Yanga ilifungwa na CR Belouizdad, tuangalie ilichezaje. Ilicheza chini ya kiwango? Ilicheza vyema, si ndio? Licha ya kuwa ilifungwa, Yanga na CR Belouizdad ilifungwa kimbinu. Lakini kiufundi Yanga Africans ilikuwa iko bora. Yanga ilidominate game, lakini ilishindwa kuwin match. Si ndio? Ukiitazama Yanga ya msimu ligi ya mabingwa, hatua hii ya makundi, unaiona iko sehemu zote mbili. Inashindwa kudominate game, inashindwa kuwin match. Maana yake nini? Timu imeporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Wao sanabisha, subiri mechi si Lubumbashi, subiri uone.
Yanga ameongeza fitness coach mwingine.
Haisaidii, haisaidii. Fitness coach yeye achezi. Sawa? Na ndio maana utakuja kuona Yanga inakupa kitu sawa kwa dakika 15 baadaye inapotea. Na ukitaka ujue haya nayokuambia, Yanga ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi, magoli yote imefunga kipindi cha ngapi? Ndio utakuja kuniambia kipindi cha ngapi imefungwa. Unakuja kuangalia ni timu ambayo haijui away ichezaje. Sawa? Iko open mwanzo mwisho. Iko open mwanzo mwisho. Nilisema Al Hilal ilifundisha timu za Bongo namna ya kuweza kucheza away ligi ya mabingwa group stage. Sawa? Unaona ni timu ambayo inacheza kujilinda lakini sio kizamani. Yaani inakuwa na mpira, inaenda kwenye matukio wakati husika, inakupasua inarudi. Sawa? Haikuzidiwa na Young Africans kwenye game.
Haikuzidiwa kwamba sasa Al Hilal inatafutwa, mtafute mtafute, hakuna. Lakini iangalia Young Africans kipindi cha pili kwenye mechi dhidi ya Al Hilal, nini kilikwenda kutokea? Ikapotea kabisa, ikaluzi kila kitu Young Africans. Kwenye mechi ya juzi dhidi ya MC Alger, nini kimekwenda kutokea? Kwa hiyo kwa huu mwenendo unaouona sasa, Young Africans waitazame Mazembe ambayo ilikuja kuequalize goli dhidi ya Al Hilal, nini kilitokea? Pressure ile wanaiweza Young Africa? Tuulizane tule ukweli ambao tumeangalia game ya Mazembe na Al Hilal, ile pressing sawa ya Mazembe Lubumbashi, alafu kuna mtiti wa kunguru weupe wako pale, unafanyeje? Maana jaribu kuangalia game ambayo Young Africans wamefungwa, cha kwanza walikuwa wanataka kuzungumza sana na mwamuzi. Yanga kama uliangalia ile game, walikuwa wanasikitika sana maamuzi ya mwamuzi. Imagine leo hii Yanga ile ingecheza na ule uwanja zaidi ya Benjamin Mkapa ulivyokuwa mkubwa, watu wamejaa nyomi, nini kingetokea? Zingekuwa 4 na sio 2 tena.
Ambokile, kuna mashabiki wameanza kutoa maoni baada ya kuona upande wa coach kama kupo sawa, wakisema kwamba mkurugenzi wa ufundi aje kuwa kocha mkuu, kimaanisha aliyekuwa kocha wa KMC Abdulhamid Moalin.
Yeah. Sikiliza, kocha Moalin ni kocha mzuri, lakini sioni kwamba na deserve kuifundisha Young Africans. Young Africans kwa level ambayo ilifikia kufika finali Confederation na kufika robo finali ligi ya mabingwa, walikuwa wanapaswa zaidi, cha kwanza kuongeza watu wenye sifa hizo za ligi ya mabingwa, kwa maana kwamba wachezaji waje waongeze nguvu kwenye kikosi chao, au wachezaji wenye ubora ambao wakija kiunganika na kina Stefan wanakuja kufanya kitu kikubwa. Lakini kwenda kuchukua kocha mwingine, kama umeachana na kocha ambaye alikuwa ni mzuri kimbinu na kiufundi, Master Gamondi, si ndio? Unapokwenda kuchukua huyu Preform 1 unategemea nini? Leo kachukua tena njuka mwingine Moalin, unafeli. Unafeli. Ndio maana nikasema Moalin kuwepo pale ule ni mtego. Sawa? Huyu Moalin amekuwepo na Azam, kafanya nini? Kwani Azam timu mbaya? Azam kila kitu unachokitaka unakipata. Si ndio? Kafeli. Unampeleka Young Africans. Ndio maana nikasema nchi hii mkurugenzi wa ufundi ana kazi gani? Mkurugenzi wa ufundi ana kazi gani? Si chawa tu. Amini ninachokwambia. Yaani mkurugenzi wa ufundi nchi kwenye vilabu vyetu ni chawa tu. Hana chochote cha kukifanya. Yaani sawa na ma CEO. CEO nchi anafanya kazi gani? Tuulizane hapa. Kuna wakati wanahabari mlikuwa mnahoji Ntini anafanya kazi gani, kila muda mnamuona rais wa Young Africans. Si mlikuwa mnahoji? Kwa nini hamkuhoji kwa Ntini anafanya kitu gani? Si ndio? Mlihoji kwa sababu mlikuwa hamuoni chochote ambacho Ntini anacho. Yeye kwenye vikao anaitikia kama dua. Amin, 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 akamaliza funga kaondoka zake. Unategemea nini? Ndio maana nakwambia kwa sababu ya soka letu bado hatujaenda katika mifumo rasmi ya kiuendeshaji wa vilabu, bado ma CEO wana changamoto. Kampuni yoyote ukienda ambayo inajiendesha kibiashara, si ndio? Kabla hujakutana mkurugenzi mkuu, watakwambia huko CEO, mtendaji mkuu, nenda kamuone. Kamuone mtendaji mkuu akipitisha fresh. Kwa sababu gani? Yeye ndo amebeba image ya taasisi yote. Tuulizane, Ntini anafanya kazi gani? Simba amemchukua Madam Zubeda, wewe umesikia kuna nini pale? Unataka kuniambia Zoo atafanya nini pale Zoo? Madam Zoo. Tuulizane tu kweli. Zoo anakuja kufanya nini? Na CEO yoyote ambaye amejielewa nchi amekuja Tanzania ameshindwa kufanya kazi. Mwamba anaitwa Senzo Mbatha Mazingisa. Si ndio? Yule ni CEO ambaye alikuwa anataka kujenga mifumo sahihi ya klabu. Nini kimemtokea? Na uzuri ni kwamba yule mzee ana hekima ya ajabu sana. Hakutaka kuzungumza negative yoyote kwa Simba na kwa Yanga. Si ndio? Ana hekima kubwa tofauti na kocha Uchebe. Yeye ukimfukuza anakuambia timu hapa viongozi hamna. Na anakuambia kabisa na 1 2 3. Lakini Senzo hajasema shehe kwenye hivi vilabu, kwa sababu kila mmoja anataka ale humo. Uwezi kuwa na CEO shehe. Kwenye dili yoyote ile wanakuja viongozi wa juu, wewe CEO unakuwa kibarua tu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia wakurugenzi wa ufundi kwenye vilabu vyetu Tanzania ni machawa tu. Ma CEO kwenye vikao waitikia dua tu, hamna kitu kinachofanyika. Leta swali lingine.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe.
Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.